إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika darsa letu la leo, baada ya kumaliza darsa lililopita al-irth, urithi, haki ya nne, leo tutaanza asbabu al-irthi, sababu za kurithi, na mawani'ul irthi, na vizuizi vya kurithi. Darsa lijalo insha Allah tutaangaza arkanul irthi, nguzo za urithi, na shurutul irthi, masharti za kurithi. Tukianza moja kwa moja darsa letu, ndiyo tunakwenda sasa katika kiini cha somo letu la mirathi, somo letu la ilmu al-faraid. Tukianza sababu za kurithi, asbabu al-irthi thalathatun, sababu za kurithi ni tatu. Na sababu ni nini? Sababu ni kile kitu ambacho humfikisha mtu katika lengo, ndiyo sababu. Umeelewana? Sababu ni kile kitu ambacho humfikisha mtu katika lengo. Na sababu za urithi kama nilivyosema ni tatu. Kwa hiyo tutaichambua moja baada ya nyingine inshallah, biidhni al-Maula azza wa jalla. Sababu ya kwanza ni aqdu zawjiyati as-sahih, aqdu au iqdu az-zawjiyati as-sahih, ni mkataba au ni mafungamano ya kindoa. Fungamano yenyewe sharti yake huwa sahihi, sio wa kimagumashi. Aqdu zawjiyati as-sahih, au mkataba wa kindoa ulio sahihi. Kuwekwa sharti ya usahihi, maana yake kuna mafungamano ya ndoa ya kindoa yasiyo sahihi, watu kubebana tu, hakuna mahari, hakuna ushahidi, wala walii hajatoa idhini, wameridhiana tu wao kwa wao, basi wakakaa, alafu akasema sisi hapa tumo kwenye ndoa. Ndoa hiyo katika mtazamo wa Kiislamu, ndoa hiyo ni batili. Ndio maana hapa tumeambiwa ni aqdu zawjiyati sahih, mkataba au mafungamano ya kindoa, mfungamano ulio sahihi. Akaendelea kusema wa in lam yahsul wat'un wala khalwa, hata kama tuseme lugha sahihi tunatafuta, wa in lam yahsul wat'un, hata kama katika ndoa ile hakukupatikana nini tendo la ndoa, ndio watu, wala khalwa wala faragha, watu hawakwenda faragha na wala tendo la ndoa halifanyika.
Mathalan, bwana fulani ameoa, lakini kabla ya tendo la ndoa wala khalwa kafariki mmoja katika wanandoa. Sheria inasema hawa watarithiana. Asije mtu akasema mbona tendo la ndoa likupatikana, mbona wala faragha ikupatikana, hii sio ndoa sahihi. Maanake kuna misemo inasemwa mtaani huko, wanasema ndoa ili iwe sahihi pale mtu akioa tu basi na tendo la ndoa lipatikane, hapo sasa ndio ndoa sahihi. Wapi maneno hayo sahihi? Haya maneno si sahihi. Yaani kitendo cha kuoana tu, walii akiwa amekufanyaje? Walii amekukabidhi mtoto wake, walii amekukabidhi mtoto wake, walii amekukabidhi mtoto wake, na yule mwanandoa naye akaridhia, kupatikana ijabu wal qabul, basi hapo moja kwa moja ndoa imefanyaje? Imekwisha. Qala taala, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, katika sura An-Nisa aya ya 12, walakum nisfu ma taraka azwajukum, mna nyinyi wanamume au waume, sio wanamume, waume, manake wale waliooa, mna nyinyi kwa wake zenu nusu ya kile kilichoachwa na nini, kilichoachwa na wake zenu, nusu. Hapa ni ushahidi wa hili mafungamano ya ndoa yaliyo sahihi. Ndio maana hapa ikaletwa aya walakum nisfu ma taraka azwajukum, imetajwa azwajukum, wake zenu mna nusu kwayo. Walmar'atu takunu zawjatan, walmar'atu takunu zawjatan bimujarradi alaqdi, na mwanamke huwa mke, mwanamke huwa mke kwa mujarradi tu wa ile iqdu ya yale mafungamano na ule mkataba, basi sio kupatikane watu. Walau lam yadkhulu biha, hata kama hakumuingilia. Kwa nini? Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam qada fi Barwa binti Washiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihukumu kwa huyo Birwa binti nani? Bintu Washiq. Alihukumu nini? Anna laha almirath, kuwa ana haki ya kurithi min zawjiha, kutoka kwa mumewe, walau lam yadkhul biha, hata kama yule mume kamuoa hakumuingilia. Hadithi hii ni ya Tirmidhi, imepokelewa na Imam Tirmidhi, na hadithi hii ni sahihi. Hiyo sababu ya kwanza. Kwa hiyo haya maneno yanayosema mtaani, bana ndoa bana mpaka ipatikane faragha, milango ifungwe, ndo ndoa sasa hapa imekamilika. Ndoa hukamilika pale unapokabidhiwa tu pale bana, kuwa yule wali amekuozesha na wewe ukasema nimemuoa, kwisha tayari. Hata kama kwa lafdhi moja tu, hata kama kwa mara moja tu, sio lazima zipatikane tatu. Zile tatu ni taukidi tu, moja tu inatosha, na mashahidi wakashuhudia na wali akakweli akawepo, basi ndoa hiyo ni sahihi, hata kama mpunga ukuliwa. Maana mtu mwingine na mpunga naye umeliwa, hata mpunga kama hukuliwa, ndoa hapo itakuwa ni sahihi. Kwa hiyo mwanandoa mmoja akifariki, basi yule mwingine atafanyaje? Atamrithi. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, an-nasab.
Nasaba, udugu, kwa lugha nyingine inasemwa arrahim. Hii inavunja nini? Inavunja kurithi kule kwa kabla ya Uislamu kule. Tulisema kuna atabani, kuchunuku au kutunuku, na ile muhalafa, ile kiapo kile, dami damu, mnaikumbuka eh? Ndio inavunjwa hapa, kwa sababu mwanzo alikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa nini? Kulikuwa Mtume ile kabla bado pale aya hizi hazijashuka za mirathi, Mtume saliunga udugu pale Madina, Ansari na Muhajirin, akamwambia wewe ndugu yako utakuwa nawe, inavunjwa hapa, kwa sababu wale walikuwa wanarithiana wale udugu ambao unga Mtume ule, akha baina al-ansar wal muhajirin, walikuwa wanarithiana, kwa nao kavunjwa hapa. Wa huwa al-ittisalu baina insanaini, ni mafungamano kati ya watu wawili, biwiladatin qaribatin, kwa kuzaliwa tena kwa ukaribu. Inawezekana ikapatikana sababu ya kupata ndugu wa mbali kama huyu ndugu wa karibu hayupo, au baidatin, au udugu wa mbali, wa karibu unafahamika, wa mbali ule. Kuna mtu anasema yaltaqi nasabuhu, yani nasaba zao wale wanakutana upande wa ubabani. Sawa, kama hawapo hawa wa karibu, basi yule wa mbali naye atafanyaje? Atarithi. Bidalili, kwa dalili qawlihi ta'ala, au bidalilin qawluhu ta'ala, bidalilin qawluhu ta'ala, kwa dalili ya kauli yake Allah mtukufu katika suratul Ahzab. Allah anasema wa ulul arham ba'dhuhum awla bi ba'dhin fi kitabillah min almu'minina wal muhajirin. Wa ulul arham, na walio na nasaba, walio na udugu wa karibu au mbali, baadhuhum, baadhi yao, aula bi baadhi, ndio wana haki kwa kurithi kulikoni wengine. Fi kitabillah, hilo limethibiti katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Min almu'minina walmuhajirin, miongoni wa waumini na muhajirin, waumini wale ansar au waumini wengine, walmuhajirin, na wale waliohama kutoka Maka kuja Madina. Kwa hiyo hapa ile atabani na muhalafa inavunjwa, haina kazi tena baada ya aya hii kushuka. Wa ulul arhami ba'dhuhum awla bi ba'd fi kitabillah min almu'minina walmuhajirin. Na ile almuakha allati akha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi almadinati baina al-ansari wal muhajirin, maana yake walikuwa wanarithiana, nayo inavunjwa kwa aya hii. Hiyo sababu ya pili. Sababu ya tatu, alwalau. Alwalau maana yake nini? Anafasiri wala mbele hapo, anasema wa huwa usubatun sababuha ni'matul mu'tiqi ala raqiqihi bil'itqi. Wala hapa maana yake ni usuba, ni ule udugu wa kusubiri, unasubiri kilichorithi, kilichobakia, afwan, kilichobakia. Sababu ya usuba huu umepatikana wapi? Wa kusubiri kilichorithi, kilichobaki katika urithi. Ni'matul mu'tiqi, ni ile neema ya muacha huru, ala raqiqihi bil'itqi, kwa yule mtumwa wake kwa kumnunua au kwa kumwacha huru. Sawa. Kwa hiyo hukumu hii ilifanya kazi wakati ule utumwa upo, na itafanya kazi kama utumwa utafanyaje, utarudi tena. Hivi sasa utumwa kuna utumwa fulani upo Mauritania wanasema. Sasa utumwa ule unawezekana ukawa sio sahihi, na sio sahihi. Utumwa lazima kupatikane vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, alafu sisi Waislamu tukawateka wale. Tukiwateka mle kuna watumwa, tutawateka mle. Tukiwateka wale wanakuwa watumwa. Sasa kama tutawaacha huru, alafu na wale walikuwa na mali wakafa hawana warithi, Kwa hiyo sisi ambao tulioacha huru au wewe uliomwacha huru au yeyote mwingine aliyomwacha huru atamrithi. Ndio nasema alwalau, ukaribu na umapenzi. Wadalilu qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii muttafaqun alayhi, innamal walau, hakika wala tunasema nini? Kule kuacha huru kule, kule kuacha huru kule, liman a'taqa, ni kwa yule aliyoacha huru ndio atamrithi muacha huru. Muachwa huru, muachwa huru atarithiwa na muacha huru. Tena usuba huu hata kama atakuwa yule muacha huru ni nani? Atakuwa ni mwanamke, atasubiri kilichobaki, atasubiri kilichobaki. Tumeelewana eh? Wanaqala at-Tirmidhi al-ijma'a, na hii amenukuu vile vile Tirmidhi kuwa ni ijma', ni makubaliano ya wanawazuoni ala al-amali bihadha al-hadith, kuifanyia kazi hadithi hii.
Sheikh, dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Muttafaqun alayhi. Innama alwala'u liman a'ta, dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika wala nini? Ule ukaribu na mapenzi ya kuacha, ya utumwa ule wa kuacha huru, kumwacha huru mtumwa, liman a'taqa, kwa yule ambaye ameacha nini? Ameacha huru. Hizo ndo sababu hizo. Sababu ya kwanza aqdu zawjiyati sahih. Sababu ya pili an-nasab au ar-rahim. Sababu ya tatu alwala. Sababu hizi zikikosekana, basi mtu huyo hawezi akamrithi yule marehemu. Kama si mwanandoa wake atarithi vipi? Yaani amekufa pale mwanadada yeye kaenda kusema mimi namrithi, wewe unamrithi, naulizwa wewe ni nani? Ni mkeo huyu? Ah, sio mke wangu. Ni ndugu yangu huyu? Ah, sio ndugu yangu. Ni mtumwa ulimwacha huyu? Sasa mwacha huyu. Sasa unakuja kufanya nini? Ha? Na bakora kidogo unatakiwa upate. Hizo ni sababu. Tuje katika mawani. Mawani, viziwizi. Kwa sababu imepatikana lakini kuna kiziwizi. Ha? Ndiyo tunavyosoma sasa. Almani. Almani ni nini? Anaanza kufasiri. Almani huwa sababu alladhi yahulu baina alwarithi walirth. Almani, kiziwizi ni sababu ambayo inayomzuia kati ya alwarithi mrithini walirthi na kurithi. Kuna mzuia mrithini ambaye alitakiwa arithi, kuna kizuizi min qaribihi, kumrithi nani? Kumrithi ndugu yake. Ndugu ni ndugu yake, udugu upo, lakini tayari kuna mani, kuna hailun, kuna kizuizi yahulu baina alwarith walirthi, wa hiya thalathatun. Na vizuizi navyo viko vingapi? Viko vitatu. Kizuizi cha kwanza arriqu, kama yule jamaa ambaye alitakiwa amrithi almarhum, kitendo cha kuwa mtumwa tu arithi, ai kaunuhu abdan mamlukan, kuwa kwake ni mja, ni mtumwa mwenye kumilikiwa, arithi. Kwa nini arithi? Mnaweza mkajua kwa nini arithi mtumwa? Yeye mwenyewe ni mali. Ahsante Ahmed, yeye mwenyewe ni mali, kwa sababu mtumwa ni mali, yubau wa yushtara, anauzwa na ananunuliwa. Sasa ni mali vipi? Mali tarithi mali? Abadan, haiwezekani hata kamwe. Kwa hiyo ukiulizwa kwa nini, kwa sababu yeye mwenyewe ni mali, anamilikiwa. Vipi amiliki mali? Mali haiwezi kumiliki mali, Wala tusrafu lahu fi nafsi, wala tasrif, afwan, wala tasrif lahu fi nafsi, na wala hana maamuzi. Mtumwa hana maamuzi yeye mwenyewe. Kitendo cha kuwa kwake yeye mali hana maamuzi, basi Uislamu umemzuia kufanyaje? Uislamu umemzuia kurithi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, Kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithun hii muttafaqun alayhi, man baa abdan, mwenye kumuuza mtumwa, lahu, mtumwa wake, lahu malun, afwan, man baa abdan lahu malun, mwenye kumuuza mtumwa ambaye ana mali, famaluhu lilbai', mali yake ambayo anaimiliki yule mtumwa ni ya muuzaji, illa, isipokuwa an yashtarita almubta', aweke sharti yule anayenunua, aweke sharti, aseme bana, huyu mimi nitamnunua na hii mali yake ambayo pengine alipewa huko, kwa sababu yeye mwenyewe mali, kitendo cha kuwa mtumwa tu na mali yake anamiliki nani? Anamiliki bwana wake yule anauza. Ila yule akisema na mali yake niuzie, sawa, inimiliki mimi mubta, hapo sasa ni masharti mengine. Fa idha kana la yamlik, ikiwa mtumwa hamiliki, fala yastahiqu al-irth, basi moja kwa moja astahiki kurithi, astahiki kurithi. Haya masharti muyajue, yatakuja kufanya kazi wakati huo inshallah, tayari kushapatikana watumwa. Hiyo ni imani ya kwanza, kizuizi cha kwanza. Kizuizi cha pili, lianna Allaha adafa almiratha ila mustahiqihi billam. Hiki sio kizuizi cha pili, afwan, hii ni dalili ya pili ya hii arriq, ni dalili ya pili ya arriq. Lianna Allaha adafa almiratha ila mustahiqihi bilami, kwa lam adalatun ala tamlik, mali ambayo lamu ambayo inayojulisha umiliki. Kuna lamu almilki katika lugha, fayakunu malikan lilwarith. Sawa, yeye mwenyewe atafanyaje? Atakuwa ni mmiliki wa yule mrithini. Mali itakuwa ya mmiliki ya yule nani? Yatakuwa yule ya mrithini, malikan lilwarith. Waraqiqu la yamlik, mtumwa hamiliki, fala yarith, harith. Sawa, lianna Allaha adafa almiratha ila mustahiqihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amedhifisha, ametegemeza mirathi kwa mwenye kustahiki billami. Sema hii malu lilwarith, kwa lamu ambayo inaitwa lamu almilki, billami adalatu ala tamlik, lamu ambayo yenye kujulisha umiliki. Fayakunu malikan lilwarith, atakuwa ni mmiliki wa nini? Mali itakuwa mmiliki wa mrithini. Waraqiqu, mtumwa, la yamlik, amiliki, fala yarith, harithi. Bado tupo katika kizuizi cha kwanza, tuingie katika kizuizi cha pili, na inshallah tukiingia katika kizuizi cha tatu ndio itakuwa mwisho wa darasa letu inshallah. Alqatlu, kuua. Alqatlu nini? Huwa izhaqu ruhi, kuiondoa roho mubasharatan, moja kwa moja kwa mkono wake. Yule ambaye alikuwa anastahiki kurithi, yeye ndiyo akamuua nani? Akamuua yule anayetaka kumrithi. Kama baba kamuua mtoto, kama mtoto kamuua baba, kama kaka kamuua kaka ndugu yake, kaka yake, mdogo wake, kama mdogo kamuua kaka yake, mama kamuua mtoto wake, na mtoto kamuua mama. Na wale ambao tutaona ambao wanaorithi kule mbele ya safari, tutawaona kule mbele ya safari, mbele ya darasa zijazo inshallah. Kwa hiyo huwa izhaqu ruhi mubasharatan, ni kumuondoa, kuiondoa roho moja kwa moja, yeye ndiyo ameshiriki moja kwa moja kwa mkono wake, au tasabbaban, au tasabbuban, au tasabbaban, au amesababisha, amewatuma jamaa, bana, mtoto wangu bana na mali anachelewa, kwa hiyo na wakodisha, nendeni mkamuue. Amesababisha. Au amechimba shimo, mwanawe kipofu au mzee wake kipofu au yule atakayemrithi kipofu, akachimba shimo nyuma huko, sawa, yule akaanguka, sawa, mubasharatan,
Yeye mwenyewe
yeye mwenyewe kashiriki moja kwa moja, mubashara, yani moja kwa moja ameshiriki, sawa.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yarithu alqatilu shay'an, muuaji harithi kitu. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud. Muuaji harithi kitu. Lakini je, kama baba alikuwa daktari, mtoto ndo anaumwa, akaja baba akamfanyia operation kwa mipango ya Allah akafa, tunasemaje hapa? Tunasema kaua, itachunguzwa kama alifanya operation ili amuue kwa makusudi, atakuwa arithi. Lakini kama madaktari wanavyofanya wakati mwingine operation inafeli akafa, basi hayo ni mipango ya Allah, hii haingii hapa. Lakini kama itachunguzwa, bana yule bana, mimi babangu bana muandikie operation, afu mleteni kule kwenye chumba cha theater, mimi nitakuwepo huko. Huyu mzee ana mali sana, afu anachelewa chelewa. Sasa baba au mtoto, afu mimi nataka kurithi nichukue changu mapema. Hapo imethibiti kuwa ameua, kwa hiyo hawezi kurithi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatakiwa vichunguzwe sana, vichunguzwe. Lakini kama mipango ya Allah, kudra, kama vile na daktari anafanya operation inafanya jina feli akafa, sawa eh? Waqala Sheikh Al-Albani wa huwa hadithun sahih. Sheikh Albani anasema hadithi hii ni sahihi. Hiyo sababu ya pili. Sababu ya kwanza arriqu, utumwa. Sawa sawa, mtoto amekuwa mtumwa au baba au mama au wengine, utumwa wa hapa riqu hapa inaingia kote kote, inaingia kwa mwanamume na kwa mwanamke. Sababu ya pili alqatlu, kuua, na kama tulivyoelezea hapo. Sababu ya mwisho inshallah tufunge darasa yetu, ikhtilafu din. Yule mrithini na yule mrithiwa wana ikhtilafu ya dini, wana utofauti wa dini. Huyu yuko katika dini nyingine, bimaana huyu Muislamu na huyu si Muislamu. Sawa? Hawezi wakarithiana. Watu wenye mila tofauti hawezi kurithiana. Kama baba ni Muislamu na mtoto si Muislamu, au mtoto ni Muislamu baba si Muislamu, kwa hiyo hawarithiani, tayari wako tofauti. Japokuwa kuna kauli ya baadhi ya wanawazuoni kama baba au mtoto akiwa si Muislamu, mmoja kati yao akawa Muislamu, wanasema yule Muislamu atamrithi yule, kwa sababu wanasema al-Islamu ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu unakuwa juu haukaliwi juu. Ipo kauli ya wanazuoni, lakini hapa kuna nasi ambayo inatufunga tena, muttafaqun alayhi, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima. Kafiri Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri naye amrithi Muislamu. Kwa lugha nyingine, asiyekuwa Muislamu hamrithi Muislamu na Muislamu amrithi asiyekuwa Muislamu. Tumeona japo kuna kauli zingine huwa zinasemwa, wanasema wao kwa sababu hii nchi yetu si ya Kiislamu, basi yule mtoto atapewa. Kuna lugha hizo zinasemwa. Sasa sijui wa mashiko wanashika wapi wao. Wengine wanasema kama alikuwa Muislamu alafu akartad, lakini alikufa baba yake au mtoto wake au yule mrithini wake alikufa yeye akiwa Muislamu, baadaye akafanyaje? Baadaye akartad. Kwa hiyo huyo anasema atapewa, kwa sababu wakati yule amekufa alikuwa ni Muislamu. Sawa. Lakini wengine wanasema la, huyu apewi, tayari amekimbia mirathi ya mwenyewe, amertad. Kwa sababu kitendo hata katika wanandoa, kama watu wanandoa wawili, kitendo cha mmoja amertadi, hakuna haja ya talaka wala nini, tayari kitendo chao cha kutofautiana dini tu hawawezi wakaoana. Sisi tumeona waliannahu idha ikhtalafa ad-din, anasema hakika mambo yalivyo, anasema idha ikhtalafa ad-din, wakitofautiana dini, inqata'at as-silatu bainahuma, yale mafungamano ya udugu tayari yanafanyaje? Yanakatika shar'an, tena kisheria. Walihadha qala Allahu linuhin, na kwa sababu hii Allah alimwambia Nuh, Katika qissatu Nuh, ukikumbuka, kama utakikumbuka kule qissatu Nuh ambacho kipo katika Qur'an, Allah alimwambia Nuhu an ibnihi al-kafir, kuhusiana na mtoto wake kafiri. Nuhu alikuwa na mtoto kafiri. Wakati Nuhu anaambiwa tengeneza jahazi, alafu pakia viwili viwili, bimaana kike na kiume. Sawa, alimwambia mwanangu, ya bunayya yarkab ma'ana, ewe mtoto wangu panda pamoja na mimi. Mtoto alimwambiaje baba? Alimwambia saawi ila jabalin ya'simuni min alma, ewe baba, mimi nitapanda juu, nitakwea juu ya mlima ule, maji hayafiki kule. Lakini baba alimwambia mtoto, la asima al-yawm, leo hakuna msalie leo. Leo hatari, habari ni tete, hali ni awisa jiddan, ngumu. Lakini mtoto akawa mkaidi kweli, akapanda juu ya kilima, Allah akashusha gharika. Gharika iliposhuka pale alipokaa mtoto, maji yakafika. Nuhu anaona. Nuhu alisemaje? Yule mtoto wangu ya Allah. Alimwambiaje Allah? Sema innahu laysa min ahli, huyu si katika watu wako wewe. Innahu laysa min ahlik, huyu si katika watoto wako. Innahu amalun ghairu salih. Hii huyu mtoto huyu ni tendo lisokuwa jema, ni tendo lisokuwa jema. Innahu amalun ghairu salih. Na akakemewa sana Nuh na Allah. Basi Nuh akafanya nini? Nuh akasalenda. Utawekea tena, utaweka biti na Allah, eh? Utaweka mtiti na Allah. Nani anaweza kuweka mtiti na Allah? Huyu ni mtume, lakini kaambiwa sio mtoto wako yule. Inna, kwa sababu nini? Tayari washatofautiana nini? Washatofautiana dini. Leo wangapi sisi katika familia zetu, ndugu zetu, watoto wetu wanartadi, wanartadi, lakini bado baba anasema huyu bado ni mwanangu, na bado anasema huyu bwana mwanangu, huyu bwana ananipenda sana. Na hasa mtihani kama atakuwa baba au mtoto ana uwezo, mtihani huo unakuwa mkubwa. Nuhu anaambiwa huyu sio mtoto wako. Sisi tumeona ni habari kama hizo. Kwa hiyo mawani'ul irthi, vizuizi vya kurithi ni vitatu, kama vilivyokuwa sababu za kurithi tatu, na vizuizi navyo ni nini? Vizuizi ni vitatu. Hivi vinatakiwa vizingatiwe sana kabla haujarithisha wewe shekhe, wewe shekhe, kabla hujarithisha unahakikisha sababu zipo za kurithi, na vile vile unatakiwa uangalie vizuizi, je, vipo au havipo? Ndipo sasa unaanza amaliyatul irth. Sio unafika tu unakaribishwa, ushapewa mpunga, ushapewa biriani pale na kuku, au sio? Au ushapewa pilau pale, ukapewa na soda baridi, ukaishushia vizuri, ukaanza sasa. Huyu ni nani? Huyu bwana ni kaka yake huyu, mfiwa, na huyu mfiwa alokufa, huyu marhumu hana watoto, lakini huyu kaka yake huyu ni dini nyingine. Sheikh ukaanza pale kurithisha, utakuwa umefanya kosa pale pale. Unatakiwa sema huyu hayumo. Kwa nini? Unatoa sasa vipengele vyako ndio hivi. Unasema kuna vizuizi katika kurithi. Sawa, ni ndugu yake, lakini tayari kuna nini? Tayari kuna kizuizi. Kizuizi gani? Ikhtilafu din au alqatlu, meua. Na imethibiti huyu amemuua. Sasa hivi majanga mengi yanatokea, mtu anamuua tu mwanawe, mtu anamuua tu babake, anamuua ndugu yake, anampa vidonge, anamuongezea dozi, krishna yeye anaenda anahodhi mama. Kumbe sheria ilikuwa hastahiki. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hiyo arriq, utumwa. Tumesema hii arriq kwa hivi sasa haipo, kwa sababu vita vya Waislamu na wasiokuwa Waislamu havijasimama bado. Vikisimama tukawateka, basi watakuwa ni watumwa wetu, na tukiwa tunawaacha huru, basi watakuwa tunawarithi kama hawana ndugu. Sisi tumeona eh?
Sababu ya pili, kizuizi cha pili, afwan, alqatlu, kuwa kukithibiti kwa yule mrithi amemuua mrithi wake huyo, hapati tena, hapati mirathi. Sababu ya tatu ya mwisho, ikhtilafu dini, kutofautiana dini. Kutofautiana dini. Ama kama wenyewe wana dini moja au mila moja, maanake hapa kuna dini moja na mila moja, kama Uyahudi na Unasara. Wanasema hii japo ilikuwa ni dini tofauti wenyewe ndio wasema, lakini ni mila moja. Wanasema Myahudi na Mnasara wanarithiana wenyewe. Lakini ukija kiundani hawa wametofautiana, Myahudi amrithi Mnasara na Mnasara amrithi Myahudi. Lakini watu wakiwa na mila moja wanasema al-kufru millatun wahida, ukafiri ni mila moja. Kwa hiyo watakuwa kama kuna majusi wale waabudu moto, waabudu jua, waabudu sio vitu gani, waabudu mawe, waabudu nao, wakiwa na wenzao huko na makafiri wenzao. Al-kufru millatun wahida, watarithiana wenyewe. Lakini wewe kama utakuwa na udugu katika ile familia, wewe hautakiwi kufanyaje? Hautakiwi kurithi. Tayari wewe mmetofautiana dini. Sheria inakufanyaje? Sheria ya Kiislamu inakuvua au inamvua kurithiana watu ambao wana mila tofauti. Huu ndio Uislamu, na hizi ndio sheria natakiwa zifuatwe. Hatuna budi, lazima Waislamu wazijue hizi, na kujua kwao ni nini? Kusoma, kukaa darsa kama hivi, kusikiliza mashekhe mbalimbali wanazungumza, mashallah. Na sasa hivi tuko na utandawazi, kuna ilmu nyingi zinapatikana kwenye mitandao, lakini ilmu hiyo lazima napo ujue huyu unaichukua kwake ni mtu sahihi. Sawa? So unachukua ilmu kwa mtu ambaye si sahihi, sio ahlu sunna wal jamaa. Lazima tuseme hivi. Elimu hii ya dini haichukuliwi kwa mtu ambaye wewe ahlu sunna wal jamaa uichukue elimu hii kwa mtu ambaye si ahli sunna wal jamaa, ni mtu katika madhehebu nyingine. Lakini kama ahlu sunna wal jamaa ichukue elimu. Sawa, ichukue elimu. Kwa hiyo darsa hii itakuwa imeishia hapa. Darasa letu ya leo inshallah, darasa lijalo tutaanza kwenye au tutaendeleza kwenye arkanul irth, nguzo za urithi, na vile vile tutaendeleza shurutul irthi, sharti za kurithi. Yalla yalla, wito wangu kwa msome vizuri katika ilmu. Ilmu zote zinatakiwa zisomwe vizuri, lakini miongoni mwa ilmu ambayo inatakiwa itolewe macho tena kwa uzuri, kwa umakini, ni ilmu ya mirathi. Kwa nini? Unaweza ukampa mtu haki ambaye hastahiki na ukamnyima mtu haki ambaye anastahili. Kwa hiyo lazima muwe makini katika hili, ndugu zangu nyinyi wanafunzi na wale ambao wanaotusikiliza kupitia channel yetu hii, kwa sababu tunafuatiliwa huko na watu darasa wanazifuatilia hizi. Kwa hiyo na wao wanatakiwa, yani maelezo haya ni kwenu nyinyi na hao ambao wanatufuatilia katika channel yetu ya Al-Hidayah, ili ilmu nayo inafika. Ilmu inatakiwa ifike mbali hivi sasa, hakuna haja tena kuficha ficha ilmu, ilmu ifike mbali. Wallahu a'lam. Kuna jambo ambalo linatakiwa lifafanuliwe. Man baa abdan lahu malu, man baa abdan lahu malu, mwenye kumuuza mtumwa na mtumwa yule ana mali, famaluhu lilbai, basi mali hiyo itakuwa ya yule muuzaji. Illa an yashtarita almubtaa, isipokuwa kama yule anaye ununua ataweka sharti, atasema nitanunua na mimi mali yake. Aliyonunua yule almubtaa, yule mnunuzi.
Natokea labda tutolee mfano kwamba mimi sijafunga ndoa na yule binti, si ndio?
Sawa.
Nikaja nikampa ujauzito. Baada ya kumpa ujauzito, alafu nikaja kumuoa, si ndio? Kwa baada nilipokuja kumuoa, maanake ndio wa kwanza kuzaliwa, si ndio? Alafu akapata wa pili. Sasa nini hukumu ya hawa watu wawili katika kurithiana?
Hawa watu wawili.
Je, huyu ambaye ametokana na tendo la zinaa, je, Ataweza kumlisi ndugu yake au huyu ndugu yake ataweza kumlisi huyu?
Sasa hapo hao wenyewe wanarithiana kwa sababu hao ni wa mama mmoja, watarithiana upande wa mama.
Wa mama
Hawatomrithi huyo mmoja, huyo wa nje huyo hatomrithi baba, lakini yule mmoja ndo baba yake, kwa sababu yule mmoja hakuja kisheria. Yule bwana alifanya haraka kumleta, aliharakisha yule bwana. Na kuna kanuni inasema man istajala al-amra qabla awani, mwenye kuharakisha jambo kabla muda wake, uqiba bihirmani, adhabu yake anazuiliwa, ananyimwa. Sawa. Hata yule mtoto akiwa na mali yule, alafu huyu baba anataka huyu mtoto wangu bwana, sawa, japo kuna kauli inayosemwa, hii kauli mimi sijawahi kuiona, nishai kuisikia sikia, naisikia tu. Wanasema kama baba atamuoa yule mama aliyofanya naye uchafu, yani yule atamuoa yule alompa mimba. Wanasema kama kauli ya Abu Hanifa, wanasema eti yule mtoto anaunganishwa na nasabu ya yule baba. Lakini ni kama kauli ya Abu Hanifa ni kauli ya imamu huyu mmoja, sio jumhur. Lakini jumhur watakuwa wamefanyaje? Wamelikataa hilo. Wanasema huyu kama kafanya haraka huyu, kwa hiyo ananyimwa. Tuseme kapanda kwenye shamba sio lake, kwa hiyo huyu ananyimwa. Lakini wenyewe kwa wenyewe hawa watoto kwa sababu ni mama mmoja, hawa watarithiana, lakini hawatomrithi mmoja. Huyu wa zinaa hatomrithi baba,
na hata
huyu wa zinaa atamrithi mama yake tu, yeye atamrithi mama yake, lakini baba hatomrithi kwa sababu mama ni mama yake. Baba tu mtu huyu ndio tunasema nasabu yake imekatika. Ukisikia mtu nasabu yake imekatika, yani hana nasabu ya ubabani. Yeye ana nasabu ya nini? Ya umamani.
ya umamani, maana yake kama ana nasabu ya umamani katika ile watu ambao wanarithiana, maana yake yeye yule mtoto anaweza akamlisi mjomba wake.
Taban kama kutakuwa mama yake hayupo. Hiyo sasa kuna mirathi ambayo hatujaisomesha sisi. Na sidhani kama mirathi hii inasomeshwa sana, sidhani. Inaitwa mirathu dhawil arham, mirathi ya wanandugu. Wanandugu vipi? Mathalan mimi, wewe Baraka ni mjomba wangu, sawa? Huyu hapa baba yangu mdogo, si ndio? Maana huyu baba yangu mdogo anarithi moja kwa moja, si ndio? Mama yangu tuseme mathalan, afwa, huyu ni mama yangu mkubwa au mama yangu mdogo, sawa? Lakini mimi baba yangu hayupo, baba yangu hayupo, sawa? Kama baba hayupo, ndugu yake baba ni nani? Ni wewe hapo, ndugu yake baba ambaye ni mjomba, ni ndugu yake mama, tuseme afwan, ndugu yake mama ambaye ni mjomba hayupo Na hakuna mtu yote mwingine. Mimi sina mtoto, sina kaka, sina dada, yani sina wale ambao wa karibu tuseme, si ndio? Upo wewe nani? Upo wewe mjomba wangu. Kwa hiyo wewe mjomba utachukua nafasi ya mama. Ipo mirathi na dhawil arham, wewe utachukua nafasi ya mama. Kwa hiyo kile alichokuwa anastahili mama apewe, sawa, utarithi wewe. Sio tunaona? Na mama mdogo vile vile na hivyo hivyo, mama ndo ndugu zake mama hao na ndugu zake baba vile vile watarithi kile ambacho baba atachokirithi. Kama mimi sina baba wala babu, manake babu huwa anaingia moja kwa moja. Inaitwa mirathu dhawil arham. Hiyo ni mirathi ambayo inatakiwa iso tena, ni milango hasa. Wanasema madrasatu tanzil. Kuna madrasa ambayo inawashusha. Mjomba ni mama, shangazi ni nani? Ni baba. Afu nilikuwa natafuta hapo, shangazi ni nani? Ni baba. Kwa hiyo shangazi atarithi kile ambacho alikuwa anastahili kurithi baba, kwa sababu anakuwa ni babangu sasa kipindi hicho. Sio?
Tumeona mirathi sasa hasa kabisa. Na inshallah tukimaliza mirathi kusoma tusha imagine vizuri sasa katika maeneo fulani fulani, sio mbaya mirathi hiyo kuifundisha, kwa sababu haifundishwi, na kama inafundishwa na guswa guswa juu juu. Wallahu aalam, eh? Allah anajua zaidi.
Wengine wanasema siku nyingine ahlul kitabu wapo, wengine wanasema hawapo. Muislamu anaweza kumwoa mwanamke ambaye si Muislamu. Nasema yeye inawezekana.
Ufafanuzi wake ni mkubwa sana.
Sasa nilikuwa namuulizeni kwa sababu kama sijatanguliza, lakini nimeazimia, tumekubaliana na familia imekubali ya kule na upande wa huku, nimemuoa yule mwanamke na yeye bado anaishi katika dini yake, mimi katika dini yangu. Sasa kama hiyo ridhaa ipo na kifungu hicho kipo, sasa mke mwanamke kama kawaida, na huku kuna masharti matatu ya
Huku inakataza hiyo ikhtilafu dini, watu wametofautiana dini. Ngoja nikupe sharti moja tuone, ni watu wengi wananiuliza sana ahlul kitabi, ahlul kitabi, kuoa. Sharti yake moja tu ambalo ni gumu, sharti ya yule ahlul kitabi awe mcha Mungu. Sawa? Sio umemkuta tuna kimini chake huko barabarani, mmeokotana huko, ile kitu kitendo cha kuvaa kimini tu sio mcha Mungu. Awe ameshikamana na ile dini yake, ameshikamana nayo. Na vile vile wewe uwe una uwezo wa kumconvince kuja katika dini yako.
kulingana
Alafu sharti nyingine la tatu, wale watoto ambao mtakayepata wawe na uhakika baada ya wewe kufa waendelee na Uislamu wao. Umeona sharti yake eh? Sio baada ya kufa watu wakarudi tena katika dini yao.
Swala fupi sana kwa hiyo.
Hakuna. Japokuwa wale kitabu kwa mujibu wa wanazuoni wapo. Sawa? Na wengine wanasema hawapo, hawa walikuwepo washirikina. Lakini bado kuna masharti magumu hayo. Na vingine na wengine wameweka sharti lingine, wakosekane mabinti wa Kiislamu wa kuwaoa. Sawa? Siku moja inshallah tutaweka muhadhara kamili kwa hilo inshallah. Wabillahi tawfiki, nadhani kuna tosha hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.